وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، لك طائعين، إليك مخبتين منيبين. ربنا تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا، واهد قلوبنا، وسدد ألسنتنا، واسلل سخيمة قلوبنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu mliohudhuria katika muhadhara wetu huu wa leo hapa katika Masjid Al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, katika eneo hili la Makorora Mti Mkavu. Kwanza tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote kwa ujumla tuliohudhuria hapa na wale ambao wanatusikiliza kwa umbali na watakaofuatilia mihadhara hii, Allah subhanahu wa ta'ala atubarik na atupe utulivu katika nafsi zetu na atuongoze kwenye lile la haki ambalo litakuwa linajenga akhira yetu, na atuwafikishe kuisema haki, na tunapoisikia haki basi tuifanyie kazi kwa ule wajihi ambao utamridhisha Allah jalla wa ala. Allah atuongoze sisi na wale ambao tunakhtalifiana nao, sote atuongoze katika haki, na yawe maneno haya tunayazungumza ni sababu ya hidayah, na wale wanaofanya inadi kuipinga haki na ukweli, basi Allah subhanahu wa ta'ala atutosheze nao, atutoshe nao na atukinge na shari zao. Leo nitaendelea pale niliposimamia jana, lakini leo nitapendelea nianze mazungumzo yangu na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko katika Suratul A'raf kama ukumbusho fulani hivi, ambayo itakuwa nadhani ni aya 175 na aya 176, pale Al-Maula Jalla wa Ala aliposema: Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina faqsus alqasasa la'allahum yatafakkarun. Haya ni maneno mazito sana, na maneno haya yanatuhusu sisi tunaojiweka katika mahali kama humu na kukaa na kuwasomesha watu dini. Watu wakatuita mashekhe, wakatuita maduat, wakarejea kwetu kwa fatwa na masaili mbalimbali. Watu wakajenga thika na sisi, wakatuamini, wakatueleza siri zao na matatizo yao ili tuwasaidie, kwa kuwa tumebeba dhamana ya kuisemea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii inatuhusu sana, na tunatakiwa kila mara sisi tunaosimama mahali kama hapa tuwe tunaisoma na kuitafakari, au aya hizi tusome tuzitafakari na kuzizingatia kama zilivyokuwa aya nyinginezo. Lakini kwa kuwa aya hizi zinatuhusu sisi sana wazungumzaji, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, watlu alayhim, wasomee na wasomee wao, ewe Muhammad, wasomee hao, naba alladhi atainahu ayatina, habari za yule ambaye tulimpa aya zetu, fansalakha minha, naye akajivua nazo, akajivua kutoka kwenye zile aya. Tulimpa ilmu, tukampa muongozo, tukampa maarifa katika jambo la dini, yeye mwenyewe akajitia hamnazo, akajivua katika jambo lake la elimu, ikawa matendo yake yalivyo si matendo ya mtu wa kielimu. Amepewa aya na ilmu na miongozo mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akajifanya kama vile mjinga ambaye hakupewa chochote. Fansalakha minha, akajivua nazo. Faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin, akamfuata yeye shaytan na akawa ni katika waliopotea. Shaytan akamtia katika upotevu. Walau shi'na, anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia, walau shi'na, na lau tungetaka, la rafa'nahu biha, tungelimtukuza sisi kwa sababu ya aya hizo. Walakinahu akhlada ila al-ard, lakini yeye aling'ang'ania dunia. Walakinahu akhlada ila al-ard, lakini yeye aliing'ang'ania dunia, aliing'ang'ania akaikumbatia dunia. Wattabaa hawahu, na akafuata matamanio ya nafsi yake. Famathaluhu, basi mfano wake, mfano huyo, mfano wa mtu huyo mfano wake kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa. Famathaluhu kamathali lkalbi, basi mtu huyo mfano wake ni kama mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath, ukimshambulia anahema kwa kutoa ulimi, ukimshambulia atahema kwa kutoa ulimi. Au tatrukuhu yalhath, au ukimwacha usimshambulie anahema kwa kutoa ulimi. Mbwa alivyo, vyovyote utakapofanya, awe amekimbia au amesimama, umemshambulia hukumshambulia, yeye wakati wote ulimi wake uko nje, yalhath. Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huo ndiyo mfano wa wale watu ambao wamezikadhibisha aya zetu.
Faqsus alqasas la'allahum yatafakkarun. Aya hizi nilizozisoma mbili ni aya kali sana kwa wale watu ambao nimetangulia kuwataja sifa zao. Wamepewa elimu na maarifa, watu wakawaamini, wakawanyanyua, wakawaweka mbele kwa ajili ya jambo hilo, lakini wao wenyewe wakajivua katika jambo la elimu, wakajiingiza katika mambo mengine, kwa maana tabia zao na mienendo yao haviendani na ile elimu waliopewa. Aya hii inawahusu moja kwa moja, na mfano wao ni kama mfano wa mbwa. Mbwa, unajua ni mfano mbaya sana, tukwambie mbwa ni jambo baya sana. Sasa huu ni mfano kapigiwa mwanachuoni mwovu. Wale wanawachuoni wa Bani Israili wamepigwa mfano wa punda. Sitaki kwenda kwenye undani zaidi na tafasili ya aya hii, nitarudi tena kwenye aya hii huko mbeleni insha Allah. Sasa kama ni matusi yako ndani ya Qur'an, haya ni matusi. Kama ni matusi, hasha, haiwezi Qur'ani ikawa ni matusi tu hivi hivi. Qur'ani inampa mtu wasfu wake anaostahiki. Sisi tu tunaweza kutukanana, ukachukua aya ukampa huyu wala hastahiki, ukachukua wasifu huu ukampa huyu hastahiki, lakini vitendo vyako na hali zako ndizo zitakukuingiza katika wasfu huu. Famathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath. Fahamuni hivyo eh? Sasa jana niliuliza maswali hapa 10, maswali 10, 9 yanawahusu nyinyi wasikilizaji. Swali moja lilikuwa linamuhusu Mdiru Salim Abdurrahim Barahiyan. Swali hilo lilikuwa linamuhusu yeye, si lazima ajibu leo, hata baada ya miaka 3, 7, 10, kama uhai upo atajua, atajibu yeye mwenyewe huko. Lakini niliwauliza maswali 9, sijui mna majibu nayo au hamna. Mimi niendelee zangu na mambo mengine. Haya, mtaniambia kama mna majibu au hamna. Lakini katika tulioyazungumza jana, tulizungumzia kuhusiana na machimbuko ya makundi ya kihizbia. Hili jambo tulilizungumza na hatukulieleza kwa tafasili zake, zaidi ya kutaja historia ya al-Ikhwanul Muslimin katika sehemu kidogo tu. Tukasema iligawanyika katika mirengo miwili, mrengo wa Al-Bannaiya, wafuasi wa Hasan al-Banna ambao wengi walikuwa wanatabanna fikra za kitasawuf, na mrengo wa Al-Qutbiyya, yani Sayyid Qutb. Hawa Al-Qutbiyun ndio waliozalisha makundi mengi katika makundi ya takfiri, yani yale makundi yaitwa makundi ya kigaidi. Mrengo huu ndio uliozalisha makhawarij kama Al-Qaida, Daesh na mingineyo, na wengine wanajiita salafia jihadia au salafia qitalia. Watu wakadhania kwamba pia kuna masalafi wana fikra kama zile, yale majina tu wamejipachika, asili yao na fikra zao zatokana na Sayyid Qutb, na wao hawazingatii hawa wanawachuoni wa Ahli Sunna kwamba ni wanawachuoni. Hawa wanawaita ulamaul balat, wanaita ulamau as-salatin, ulamau al-haidhi wan-nifas, yani mashekhe kama vile kina Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen na wengineo. Kwao si wanawachuoni. Haya tutayapata katika maelezo ya leo insha Allah. Lakini makundi mengi Au yote katika makundi ya kitakfiri yalizalikana kutoka kwenye kundi hili. Kundi gani? Kwenye kundi la Ikhwan Muslimin kupitia mrengo wa Sayyid Qutb. Kule Sham, kama nilivyoeleza, kulikuwepo na Abdul Fattah Abu Ghudda Damascus. Huyu aliwaongoza masufi wa kiikhwani waliokuwepo pale. Kule Alapo au Halab na Hama alikuwepo Isamu al-Attar, ndiye alikuwa akiuongoza wakina Muhammad Surur bin Zain ibn Naif bin Zain al-Abidin, Muhammad Surur sahibu al-Muntada al-Islami. Pia alikuwepo mtu mmoja akiitwa Taqiyuddin an-Nabahani. Taqiyuddin an-Nabahani ni katika wafuasi wa al-Ikhwan al-Muslimin, lakini yeye alipouchoka uikhwani akaanzisha kundi linaloitwa Hizbu Tahrir. Hii Hizbu Tahrir mnaoifahamu, mnaoisikia, ni katika makundi yao ya kiikhwan, lakini limeletwa na Taqiyuddin an-Nabahani, naye asili yake ilikuwa ni muikhwani. Yeye akaanzisha ile, na Muhammad Surur akatoka Sham akaenda al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiya, akatengeneza akafanya tashkili ya vijana aliotia hamasa na misimamo. Pia alipokwenda Kuwait, akatoka al-Kuwait akaenda zake London. Walianzia Birmingham, wakaanzisha taasisi yao ya Al-Muntada al-Islami, na wakawa wanatoa vijarida vile vile kama vile Al-Bayan na As-Sunna, yeye na rafiki yake Abu Anas, au kwa jina nyingine Muhammad Abda. Na ukisoma vijarida siku jana, katika vile vijarida vya kiikhwani kuna watu mule ndani mimi nawajua kwa shakhsia zao na wengine tunajuana, wanaandika. Mmoja wapo ni mmoja akiitwa Faisal al-Ba'dani, ni muikhwani, alikuwa yuko Riyadh, mara yuko Madina, tukutana wakati mwingine anaandika katika hili. Ni vijana wa Muhammad Surur, wana mafungamano na hawa wa huku tunawataja hawa, mafungamano ya karibu kabisa, wao hawezi kuikataa, hawezi kuikataa. Kama siku atakayokataa sio kweli, ndio kueleza kisa, si cha kusimuliwa changu mwenyewe kwamba hawa wanayo mafungamano na watu hawa. Lakini ushahidi mkubwa ni kwamba Salim Barahiyan alikuwa ni mwajiriwa wa taasisi ya Al-Muntada Al-Islami, na Al-Muntada Al-Islami ndio walijenga baadhi ya misikiti hapa katika mkoa wa Tanga kupitia Salim Barahiyan, kama msikiti wa Muheza pale Ngwaru umejengwa na Al-Muntada Al-Islami, msikiti wa Mwaboza umejengwa na Al-Muntada Al-Islami na misikiti mingine, kuonyesha kuna alaka na mafungamano. Nani mwenye taasisi? Muhammad Surur Zain al-Abidin. Sasa mimi nilikuwa leo nataka nianze tuzungumzie huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin ni nani? Muhammad Surur Zain al-Abidin alipokuwa, naweza kusema kwamba huyu ndiye baba wa makundi yanayojiita Ansaru Sunna. Kifikra ni mtoto wa Sayyid Qutb kifikra. Kwa hiyo hawa watakuwa ni wajukuu, hawa ni wajukuu wa Sayyid Qutb, na wanakwenda kwa kuzienzi fikra za Sayyid Qutb. Wataalamu na watafiti wa mambo ya Kiislamu, wa mapote ya Kiislamu, wanaelezea kupitia tafiti zao kwamba fikra za huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin na Sayyid Qutb ziliingia, Sayyid Qutb fikra zake ziliingia katika nchi ya Saudi Arabia kupitia huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin na Muhammad Qutb. Ilikuwa ni miaka ya 1969 hivi. Walipoingia pale wengi katika maikhwani hawa wenye mrengo wa Sayyid Qutb, kwa kuwa walikuwa ni wahamiaji, wamekimbia kwenye nchi zao kwa sababu kwenye nchi yao ya Misri, kwa sababu Gamal Abdel Nasir alikuwa tayari ameshaamua kuitawala nchi yake kwa mkono wa chuma.
Baada ya maandamano na mapinduzi hapa na pale ambayo ilikuwa yakifanyika nchini Misri. Sasa watu wengi wakakimbilia nchini Saudi Arabia. Malik Faisal Ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala kwa nia njema akawa amewapokea, na wengine wakawa ni waalimu katika vyuo vikuu, wengine wakawa wamepewa kazi ya ualimu, wakawa wanasomesha katika vyuo vikuu vilivyopo Saudi Arabia. Kwa hiyo wakafanya talqih ya afkari za kiikhwani, wakazipandikiza wakazipandikiza kidogo kidogo, na kama nilivyoeleza nashati za Muhammad Surur hapo jana, alianzisha baadhi ya taasisi na jumuiya ndani ya Saudi Arabia, ikawa ni jumuiya ya kheri ya kukusanya misaada na kuwapa watu wanaostahili, kama hivyo wanaofanya hizi taasisi za kheri, taasisi zile za kheri, jumuiyatul khairiyya. Lakini wakawa wanatengeneza wafuasi wafuasi wafuasi, tena vijana wa Kisuudi. Jambo limekwenda namna hiyo mpaka ukafika wakati wao wa kudhihiri, na hapo ni katika matukio ya mwaka 1990 baada ya Saddam Hussein kuivamia Kuwait, yani rais wa Iraki, nchi ya Iraki kuivamia Kuwait, na pale Saudia walipotoka msaada wa kijeshi kutoka Marekani na Uingereza ili kumtoa Saddam Hussein Kuwait, kadhalika kuihami nchi yao na mashambulizi yoyote ambayo yanaweza kufanywa na Saddam Hussein. Jambo hili ndilo likaanza kuwadhihirisha wa vijana. Hawa vijana wakawa wanashambulia ndani, Muhammad Surour Zayn al-Abidin anashambulia kutokea nje. Ikawa mashambulizi pande zote, ndani na nje. Ndani kuna kina Safar al-Hawali, kina Aidh al-Qarni, Salman al-Auda na wengineo, wako wengi. Na huku kuna Salahu Sawi, lakini kule kuna Muhammad Surour Zayn al-Abidin na kadhalika Abu Anas Muhammad Abd.